Hello, mko aje? How are you? Mnaendelea aje? Mi niko salama, niko poa, nimeamka salama, nashukuru Mungu. Sijui wewe ulipo unaendelea aje? But I hope kila mtu ako poa, kila mtu ako salama. Vile muliona, hata mi jana nilikuwa kwa live huko kwa Senior. Na safari ya Zanzibar imeanza. Unajua ukianza safari, ukisema kuna mahali naenda kuko na safari. Safari si eti ni ile siku yenye unaamka tu unabeba kama ni bagi, unabeba yenye unabeba, unatoka, ati ndo umeanza safari. Hapana. From the time unaanza kupanga, upange vile utaenda, upange utafanya nini, kama ni pesa utafute, kama ni fare ukuwe nayo, hiyo ndo inaitwa mwanzo wa safari. So hapa journey to Zanzibar imeanza. Na mimi vile nimekuwa nikiwaambia ni tukuje pamoja, tusikuwe scattered. Tukikuja pamoja everything will be okay. Na huko Zanzibar tutaenda na Mavi Ngumu tutamalizana na yeye. So ni tuanze vile tumeanza. Jana ilikuwa ni strategy mzuri tulianza, ingawa pia mambo hayakuwa vile yalikuwa, lakini mambo ni mazuri. Niliona Apostle Joshua mwenyewe alisema kuwa mimi nitawapanga. Yes, na atawapanga kiroho, atawapanga na atawapanga na neno la Mungu. Na natumai kuwa Mavi Ngumu ataisha na ataisha kuliko vile anatarajia. Mliona bibi ya OCS ako pale, yule ni mchawi. Yule ni mchawi na ako na uchawi ya Mavi Ngumu na si uongo. Maana hata vile mliona alikuwa na uchawi, alikuwa na zile nguvu za uchawi, but mliona chenye pastor alifanya. Ndio maana mimi niliwaambia kuwa hii safari ikiwa na Pastor Joshua, everything will be okay. Maana hao wachawi pia wanaogopa nguvu za Mungu. Wanaogopa. Kama kuna kitu wanaogopa kabisa ni nguvu za Mungu. So ni sisi kama mafans ni tukuje pamoja, ni tu support Senior. Unaona Senior saa hii state yenye ako si state mzuri. Unaona mahali yako si kuzuri, mambo sio mazuri. Ni tumsupport. Hata kama hao wachawi, unaona bibi ya OCS anamtishia, anamwambia ile ajali ile ilikuwa ni kidogo hivi, ile ilikuwa ni mwanzo. Wapi? Hawawezi na hawataweza. Na unaona wanaendelea kuinsist kuwa wameroga kila mtu hadi mafans. But natumai sijaona mtu amerogwa hapa. Maana hata Senior Dave hawajamroga. Ni wanajaribu, lakini zile nguvu za Mungu zenye ziko na sisi hawawezani nazo. So hiyo yenye wanasema oh, mafans tutawaroga, hawatatoa pesa, hiyo Zanzibar hamtaenda, sisi hatujarogwa. Ni wajue hivyo na hawawezi turoga. So hiyo pesa ya Zanzibar tutaitafuta na tuta make sure imepatikana. Kila mtu jitahidi. Wale kale kenye uko nako usiona ati ni kadogo. Toa tu, hata kama ni kadogo toa, kuna mahali katasaidia. So that tuone vile mambo itaenda. Maana hapa tuko na matumaini. We have hope that this time round everything will be okay. Everything will be done. Hii baridi yenye wanaturushia rushia mauoga uoga, unaona bibi ya OCS anasema oh, Mavi Ngumu mwenyewe alikuja kwa hii studio. But mimi sijaamini kuwa Mavi Ngumu mwenyewe alitoka Zanzibar akakuja kwa studio. Wale wote Hao wote hakuna Mavi Ngumu mwenye alitoka Zanzibar akakuja kwa studio. Wale ni wafuasi wake. Wale wote ni wafuasi wake. Ni same tu venye tunasema Chambe aliingiwa na spirit ya Mavi Ngumu na anakuwa ni kama ni Mavi Ngumu lakini si Mavi Ngumu. So hata yule mzee mwenye alikuwa pale, mwenye hata bibi ya OCS anasema ati Mavi Ngumu alikuja hadi hapa kwa studio, ile ilikuwa tu ni kifuli ya mtu yenye Mavi Ngumu alitumia ili aweze kututisha, lakini sisi hatutishi. Mnaona hata wao mahali wapo wanashangaa na wanaogopa, maana mliona ile uchawi walieka, wakasema wakaroga, wakaeka zingine kwa viti, wakafanya nini, mauchawi yote walikuwa wanafanya hapo kwa studio, lakini finally Senior Dave walikuja na pasta na hapo ndo wamekaa live yesterday in the night, walikuwa live pale na hatukuona lolote likitendeka. So that's why mi nawaambia kuwa hizi nguvu zao haziwezi na hazituwezi tukiwa na imani na tukiwa na Mungu. Vile pastor alisema anaenda kuwa prepare, I see ni kama hata ameanza kuwa prepare, si eti ataenda kuwa prepare. Preparation ni kuweka hao watu wakuwe na imani, wajue Mungu, wajue kuomba. Najua kuomba si lazima ati uende ukatafute mahali, uweke magoti chini, uombe, ndio Mungu akusikie. Unaweza omba hata ukitembea. Natembea tu kutoka hapo, ukiendelea kutembea unaambia Mungu, Mungu, I need this and I need this. Na utapata. So that's what pastor is preparing them. Hiyo ndo anaendelea kuwa prepare so that they know what they are supposed to do. Wajue kile ambacho wanastahili kufanya. And let me tell you, my good people, in the moment Senior Dave and the team wataenda Zanzibar, they do away with Mavi Ngumu. Hawa wengine wanaweza hata toroka, maana watajua hapa we are going to die. Watapotea, wengine sijui watajificha wapi, because wote vile tumeona kila mtu ametegemea Mavi Ngumu. Hata bibi ya OCS ako huko, badala yeye ajiseme yeye mwenyewe anasema Mavi Ngumu, Mavi Ngumu, so that hiyo ndo tegemeo yao, na amewatuma watishie Senior Dave aogope, maana hata yeye ni kama ameingiza tu kaupepo kuwa huyu mtu akiweza kuja hapa anaweza niangamiza. So ndio maana wanatumatuma tu watu walete tu maujumbe ati huko huko hamtafika Zanzibar, hamwendi. Hizo zote ni vitisho, na sisi tumesema kuwa safari ya Zanzibar imeanza na wataenda na Mavi Ngumu atashindwa. Anyway, my good people, if you have not subscribed for me, just subscribe, like, share, and that's the support you can give me. Anyway, niko hapa kuwaletea yale ambayo yanaendelea, kuwaelezea wale wenye hawajaelewa waweze kuelewa kabisa na waelewe vizuri. Anyway, tupatane na nawapenda sana.